Wananchi, Jumatatu tunaenda kumfumua mtu mshono kule. Jumatatu tuna kombe letu liko jingine linatusubiri wananchi. Sisi hatujaacha shughuli zetu kwa ajili ya mzaa mzaa. Yanga Afrika inataka makombe, si ndio? Captain, Captain njoo, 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 njoo. Hebu tuambie Jumatatu nini kinatokea katika uwanja uliokukuza mpaka ukaja Yanga Afrika. Tuambie Jumatatu kuna nini kinatokea.
Wanajua kama naenda nyumbani, pale ni nyumbani, kombe litabaki pale pale, nitalibeba mimi mwenyewe kwa mikono yangu.
Umemsikia Captain? Wananchi, muiombee timu yenu. Mlitupa majukumu ya kuleta mafanikio kwenye timu, tumeleta mafanikio. Timu hii hapa ndio ilifanya kazi kubwa, tuwashukuru sana. Lakini tuwashukuru wadhamini wetu wakuu SportPesa. Tuwapige makofi SportPesa. Tuwapige makofi GSM. Tuwapigie makofi haya. Tuwapigie makofi partners wetu wa media Azam Media. Tuwapigie makofi kampuni ya Afya Water. Lakini katika historia ya ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, timu ya football moja tu ndio imeshawahi kudhaminiwa na shirika la Umoja wa Mataifa UNICEF, Yanga Afrika. Tunawashukuru pia UNICEF kwa kushirikiana nao. Wananchi, hawa wanaume wanatakiwa wakapumzike, Jumatatu wawape starehe. Kabla ya hiyo starehe kuna starehe nyingine inaendelea. Mimi nimeshakabidhi chao. Daima mbele.
Juma Mwiko.